Mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaingia, basi sote tusimame kwa ajili ya kumkaribisha katika ukumbi huu. Muda mchache unaokuja atakuwa akiingia. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kabla hujaketi tuweze kuimba wimbo wa taifa ambao utafuatiwa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Brass band.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu, Mheshimiwa Jaji Mohamed Chande Othman, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani wastaafu mliopo, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Dr. Eliezer Mbuki Feleshi, Jaji Kiongozi wa Mahakama Kuu, Waheshimiwa majaji viongozi wastaafu mliopo, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu pamoja na waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu wastaafu, Balozi Augustino Mahiga, Mbunge, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Profesa Adelardus Kilangi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Waheshimiwa makamishna wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, Mheshimiwa Mtendaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania pamoja na Mheshimiwa Msajili Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Wakili Mkuu wa Serikali pamoja na Mkurugenzi wa Mashtaka ya Jinai, Waheshimiwa wajumbe wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria mliopo, Waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, Waheshimiwa viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya wa mkoa huu wa Dar es Salaam ambao mpo, Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika, waheshimiwa manaibu wasajili wa mahakama wa ngazi mbalimbali pamoja na watendaji wa mahakama na wakurugenzi, Mheshimiwa Mrajis wa Mahakama Kuu Zanzibar, Waheshimiwa mahakimu wa ngazi mbalimbali, mawakili wa serikali pamoja na wa kujitegemea, viongozi waandamizi wa serikali, mawakili wa serikali na wa kujitegemea, pamoja na wageni waalikwa, watumishi wenzangu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyo ada katika shughuli yoyote ile ya mwanadamu inapaswa kumwelekea Mwenyezi Mungu, na hiki ndicho ambacho punde Mahakama ya Tanzania itakuwa ikikifanya. Ningeomba sasa kwa heshima kabisa nimwalike Sheikh Alhadi Musa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati ya amani, kwa ajili ya kutufanyia dua. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ewe Mola uliye mtukufu, muumba wa mbingu na ardhi, leo pia ni siku muhimu sana kwa taifa letu.
Siku ya kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria nchini Tanzania. Kwa hakika wewe ndiye muasisi wa sheria kwa viumbe wako mbinguni na ardhini, na ukawajibisha kwa wanadamu usimamizi na utekelezaji wa sheria hizo ili haki itendeke. Kwani haki na uadilifu ndivyo vinavyoleta utulivu na amani na kuleta uaminifu kati ya hakimu na mwenye kuhukumiwa. Majaji, mahakimu na watumishi wa mahakama ni wasimamizi na watekelezaji muhimu wa sheria hizo. Kwa hakika aliyefanywa kuwa hakimu kati ya watu amechinjwa bila ya kisu. Ni jukumu zito mno alilopewa. Tunawaombea uwatangulie kwa kuwafunika kwa rehema zako na baraka zako, ili watende haki na uadilifu. Pia waongezee hofu ya rushwa katika mioyo yao, kwani rushwa hupofua macho ya wenye kuona. Mahakimu, majaji na watumishi wa mahakama, Ewe Mola, tunakuomba sana, endelea kuwabarikia katika shughuli zao. Lau watu wangeachwa tu na madai yao, kila mmoja anachodai akapewa, basi wanadamu wangefika mahala wangedai hata damu za wengine kuwa ni zao, lakini ushahidi hautawaacha. Mola wetu mtukufu, tunaendelea kuiombea mihimili yetu mitatu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedari wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ewe Mola, endelea kumsimamia kulia, kushoto, juu, chini, mbele na nyuma. Mpe ulinzi wako hakika aweze kulivusha salama jahazi hili la Watanzania. Tunamwombea sana Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma kwa kuusimamia muhimili huu kwa dhati kabisa. Mwenyezi Mungu mtangulie na umuhifadhi. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muhimili wa kutosha chini ya mja wako Job Ndugai. Ya Rabbi, msimamie katika kulisimamia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa haki na uadilifu. Mola wetu mtukufu, wewe ndiye uliyesema kupitia kwa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alqudatu thalathatun, kwamba mahakimu wako aina tatu. Wahidun fil janna, hakimu mmoja atakwenda peponi. Wathnani fi nar, na mahakimu wawili watakwenda motoni. Fa amma alladhi fil jannati farajulun arafa alhaqa faqadha bihi, ama yule ambaye atakayekwenda peponi ni hakimu ambaye aliyeijua haki akahukumu kwa haki hiyo, basi atakwenda peponi. Wa rajulun arafa alhaqa fajara fil hukmi fahuwa fi nnar, na wa pili ni hakimu ambaye ameijua haki akafanya uovu katika hukumu, basi huyo atakwenda motoni. Wa rajulun qadha linnasi ala jahlin fahuwa fi nnar, na hakimu ambaye amewahukumu watu kwa ujinga, amevamia fanisi yake akaharibu akadhulumu, basi huyo atakwenda motoni. Ya Rabbi, tunakuomba mahakimu wetu na majaji wetu waweke miongoni mwa watu wa peponi, wapate ufalme wako wa mbinguni, sisi pamoja na wao pia, ili hatimaye lengo la kusimamia haki za watu katika ulimwengu huu litimie na watu wote waseme amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante. Asante Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa ningeomba nimwalike Padri Nicolaus Masamba ambaye ya Askofu Mkuu Mheshimiwa Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Uwe nasi e Bwana siku ya leo tunapoadhimisha kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria. Utulinde na utuongoze ili yote tufanyayo yawe kwa sifa na utukufu wa jina lako. Utuongoze ili sheria tunazotunga kwa kutufaidia kwa mambo mema ya hapa duniani zipatane na wewe uliyetuumba kwa ajili yako. Ujalie neema zako kwa waamuzi wote ili watoe maamuzi kwa mfano wako wewe uliye mwamuzi wa kweli. Wajalie pia maafisa mahakama ili waisaidie mahakama kwa uadilifu ifikie maamuzi ya haki. Utujalie pia wananchi wote ili tuweze kuheshimu sheria zilizotungwa na tupate maisha mema hapa duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Asante Padri Nicolaus Masamba. Sasa naomba Dean Chediel Luiza, msaidizi wa Askofu KKKT DMP, karibu.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae na nyinyi nyote. Amen. Bwana Mungu wetu, utawalie milele, utawalie na popote. Tunaomba kwa fadhili zako waongoze viongozi wote wa serikali katika ngazi zote kutekeleza majukumu yao kwa uaminifu na kwa bidii, huku wakitambua kuwa mamlaka yoyote halali yatoka kwako. Wawezeshe kuwa wasikivu, imara katika maamuzi yao na wenye kutawala katika uhuru wa nchi hii ya Tanzania kufanya sehemu yake katika kuchangia ustawi wa utawala bora hapa kwetu. Umetufundisha katika neno lako ukisema, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wowote. Mungu wetu, wewe ni Mungu wa haki, na asili ya haki inatoka kwako. Bwana wa yote, umetangaza kilicho chema na kutafuta haki, kupenda wema na kutembea kwa unyenyekevu mbele zako. Wabariki haswa kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, Jaji Mkuu wa Tanzania, Spika wa Bunge la Tanzania, majaji na mahakimu wote, kamati za ushauri, maafisa wa sheria nchi nzima. Walinde, na kuepushia dhidi ya ulipizaji kisasi na ufisadi. Wape roho ya hekima ili waweze kujua haki na kuitekeleza sheria bila upendeleo kama vyombo vya mapenzi yako ya kimungu. Tunaomba haya yote katika jina lako Yesu Kristo, mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Asante sana Dean Chediel Luiza. Sasa I would like to welcome Harish Kumar C. Dev, the Hindu priest, kwa niaba ya Hindu community. Karibu.
Mangalam Bhagwan Vishnu, Mangalam Garudadhwaja, Mangalam Pundarikaksha, Mangalaytanam Hari. Sarva Mangal Mangalye, Shive Sarvartha Sadhike, Sharanye Trambake Gauri, Narayani Namostute. His Excellency the President, distinguished guests, ladies and gentlemen, I quote a sermon written in our holy book, Srimad Bhagavad Gita. Srimad Bhagavad Gita, chapter 4, 7, 9. Shloka Yada yada hi dharmasya glanir bhavati bharata abhyuttthana dharmasya tadatmanam srujamyaham pavitranaya sadhunam vinasyancha duskrutam dharma sansthapanarthaya sambhavami yuge yuge. Whenever righteousness is on decline in this world, God is born in different forms as Krishna, Allah, Muhammad, Jesus and Ram to protect religion, humanity and purity by divine power and discrimination, torture and all barbaric action. Prayers can move mountain. So we pray to Almighty God, kindly bless all souls, those who have left this world. Fighting for humanity, we also pray to Almighty God and long life, long life to all world leaders. Jai Shri Krishna.
Thank you very much. Thank you. Mheshimiwa Rais, kabla hatujaendelea na ratiba, kwa ruhusa yako ningeomba kutokana na msiba ambao umetokea nchi jirani ya Kenya ambapo aliyekuwa rais Mheshimiwa Daniel Arap Toroitich Moi amefariki dunia. Kwa heshima yako na nimepata maelekezo hayo, ningeomba wewe pamoja na uliokuwa nao meza kuu na sote tuliokuwepo humu tusimame kwa dakika moja kwa ajili ya kuonyesha shukurani na kumwombea. Asante sana. Mheshimiwa Rais, ningeomba sasa kwa ruhusa yako nimkaribishe Rais wa Chama cha Mawakili wa Tanganyika, Dr. Rugemeleza Nshala kwa ajili ya kutoa hotuba yake. Karibu sana.
Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar Omari Othman Makungu, Waziri wa Sheria na Katiba Balozi Augustino Maiga pamoja na mawaziri wengineo mliopo, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Job Ndugai, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani na Mahakama Kuu, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Profesa Adelardus Kilangi, Mkurugenzi wa Mashtaka ya Jinai, Mheshimiwa Wakili Mkuu wa Serikali, Waheshimiwa viongozi wa serikali, mawakili wenzangu, mabibi na mabwana. Tumekusanyika hapa kuadhimisha kilele cha maadhimisho ya Wiki ya Sheria ambayo ilianza tarehe 1 Februari 2020 na kuadhimishwa nchini kote, lakini maalum kule matufanya maandamano ya ufunguzi Dodoma siku ya Jumamosi iliyopita. Ni adhimisho muhimu ambalo linatukumbusha juu ya msingi mkuu wa utawala wa nchi yetu. Tunakumbushwa na kusisitizwa kuwa nchi yetu ni ya jamhuri na ni ya kidemokrasia ambayo inaongozwa na katiba na sheria zilizotungwa na Bunge, kwamba watu wote katika nchi yetu wako chini ya sheria na wana mamlaka yao kwa mujibu wa sheria na wanatakiwa kuheshimu katiba na sheria za nchi yetu. Hakuna hata mmoja ambaye amepewa kinga ya kutokufuata katiba na sheria, na basi pindi anapokiuka anatakiwa kuwajibishwa kwa taratibu za kisheria. Aidha, ni siku ambayo tunakumbushwa majukumu muhimu sana ya muhimili wa mahakama. Huu ndio muhimili wenye jukumu azizi la kutoa haki na kutoa tafsiri sahihi ya katiba na sheria za nchi yetu. Kwa lugha ya kisheria, mahakama ndiyo mlinzi asiyeyumba wa katiba na utawala wa sheria, kwamba pale mahakama inapotoa maamuzi yake, wahusika wote katika mgogoro huo na hata wale walioko nje yake wanatakiwa kuheshimu na kutekeleza maamuzi hayo hata kama hawayapendi, pasipo kuathiri haki yao ya wale wadawa ya kukata rufani au kuomba marejeo na mapitio. Uheshimuji wa katiba na sheria za nchi na maamuzi ya mahakama kunawapa hakikisho watu wote kuwa kikubwa na cha kufuatwa si mabavu au umbo la mtu, bali ni sheria, kwani watu wamekubali kuongozwa na sheria na si nguvu, na ndio maana wakakubali kuunda jamhuri. Tunapozungumzia utawala wa sheria, hatumaanishi utiifu wa sheria kandamizi. Watu wanatakiwa kukosoa utungwaji wa sheria ambazo zinapoka haki zao za kimsingi ambazo zinalindwa na katiba ya nchi yetu, na hata kupinga ukatiba wa sheria hizo mahakamani. Ndugu mgeni rasmi, mbiu ya maadhimisho ya siku ya sheria nchini ni uwekezaji na biashara, wajibu wa mahakama na wadau kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji. Ni mbiu ambayo inataka tutafakari kwa kina maana yake. Nchi yetu hivi sasa ipo katika jitihada kubwa za kuvutia wawekezaji wa ndani na nje kuja kuwekeza na kuanzisha miradi mbalimbali. Tafiti nyingi duniani zinaonyesha kuwa kile ambacho huwapa imani kubwa wawekezaji si kiwango kidogo cha kodi au misamaha ya kodi, bali utengamano ambao umejikita katika utawala wa sheria na kuheshimika kwa mfumo mzima wa haki. Sababu nyingine ni kuwepo kwa miundo msingi, uthabiti wa kiwango cha kubadilisha fedha, kiwango cha kodi, ukubwa wa soko, eneo ambalo nchi ilipo na ubora wa wafanyakazi wake, pamoja na uhakika wa kuweza kutumia faida ambayo mtu anakuwa ameipata. Ni wazi kuwa utengamano wa nchi na utawala wa sheria ndicho kitu kikubwa kinachoweza kuwavutia wawekezaji kuwekeza katika nchi yetu na kukuza uchumi wetu. Na imani hiyo inakuwa na kuongezeka pale maamuzi ya mahakama juu ya migogoro yote ya kisheria, kikodi, kijinai na madai yanapoheshimiwa. Ibara ya 107(1)(a) kubwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi, naomba kunukuu: Mamlaka ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa mikononi mwa idara ya mahakama na idara ya mahakama ya Zanzibar, na kwa hiyo hakuna chombo cha serikali wala cha bunge au baraza la wawakilishi la Zanzibar kitakachochukua na kauli ya mwisho katika utoaji haki. Naomba nirudie, kwa hiyo hakuna chombo cha serikali wala cha bunge au baraza la wawakilishi la Zanzibar kitakachochukua na kauli ya mwisho katika utoaji haki. Katiba yetu ipo wazi juu ya mamlaka ya mahakama, na hivyo basi pindi kunapokuwa kuna kesi au mashauri yote ikiwemo ya uwekezaji na biashara, ni vyema yapelekwe na kutatuliwa mahakamani. Licha ya kuwepo hakikisho hili, mikataba mingi ambayo nchi yetu inasaini na mataifa mengine inapoka mamlaka ya mahakama zetu na kuyapa mamlaka hayo mashirika ya usuluhishi au taasisi za usuluhishi za migogoro ya kimataifa. Kitu hiki si kizuri, kwani kinakiuka ibara ya 107(1)a kubwa ya katiba ya nchi yetu na kanuni ya umiliki wa rasilimali wa milele ambayo ni azimio namba 1803 la mwaka 62 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na azimio namba 3281 la mwaka 74 ambalo linatoa ile haki ya nchi kumiliki rasilimali zake. Pale ambapo mahakama zetu zinaheshimiwa na kupewa fursa ya kuamua migogoro yote ile kwa haki na bila shinikizo, imani ya wafanyabiashara na wawekezaji kwake itaongezeka na hivyo kuondoa matakwa au madai ambayo yanakuwa yanaletwa na wawekezaji kwamba migogoro hiyo iamuliwe nje, na hivyo makampuni hayo yataweza kufuata maamuzi ya mahakama yetu. Mahakama zetu zinaweza kuheshimika kuwa ni waamuzi wa haki wa migogoro kama zitakuwa na rasilimali fedha na watu wa kutosha pamoja na vifaa vya kuandika na kurekodi hoja za wadahawa. Hivi sasa kwa kweli inasikitisha, mahakimu na majaji wanaandika hoja na ushahidi wa wadahawa kwa mikono, na hii inarefusha muda wa kusikilizwa kwa kesi. Katika nchi za wenzetu hali si hivyo, kwani majaji na mahakimu wao husikiliza na pengine huandika hoja chache sana, kwani yote yanayosemwa na wadahawa huandikwa na wachapaji wa mahakama, stenographers, au hurekodiwa na vifaa vya kurekodi. Kulikuwa na jitihada za kuweka vifaa vya kurekodi katika Mahakama Kuu kitengo cha biashara, lakini huu haujawa utamaduni dumivu. Ni rai ya TLS kuwa jitihada za makusudi zifanyike ili kesi zote ziwe zinarekodiwa na kuandikwa na kuhakikisha kuwa kile kinachosemwa na wadawa na mawakili wao kinaandikwa kwa ukamilifu, na hivyo kuweza kuwezesha kusikilizwa kwa kesi nyingi. Hali kadhalika itakuwa ni vizuri hata kama mashauri mahakamani yatakuwa vile vile yanarushwa moja kwa moja. Ndugu mgeni rasmi, kwa kifupi napenda nichukue fursa hii kuwakumbusha historia ya mawakili Tanganyika mpaka hivi sasa au Tanzania bara. Hadi mwezi Januari mwaka 2020 chama chetu kimetimiza miaka 65 tokea kuanzishwa kwake. Kwa hakika miaka 65 ni umri wa mtu mzima kustaafu utumishi, isipokuwa tu kwa wale wenye majukumu maalum na wale ambao huongezewa muda kupitia mikataba. Mpaka sasa orodha ya mawakili waliopo kwenye kitabu cha orodha ya mawakili imefikia 9372. Kwa hiyo katika orodha hiyo waliotangulia mbele za haki ni mawakili 234 na wanafanya kazi za uwakilishi mahakamani ni mawakili 8667. Idadi hii ya 8667 inabadilika badilika kwa sababu kuna mawakili wa utumishi wa umma ambao sheria imewalazimu waache uwakilishi wa kujitegemea au wakili wa kujitegemea, na hivyo wako kwenye hatua za kukamilisha mchakato. Wale walioahirisha kazi za uwakili wa kujitegemea wanafikia 412 na wale wanafanya kazi ya kuapisha tu ugonga mihuri ni 14. Katika idadi hii vijana wanaokadiriwa, katika idadi nzima ya mawakili vijana wanakadiriwa kuwa ni 75% ya mawakili walio hai. Hivyo tuna jukumu kubwa la kuwajengea uwezo wa kimaadili na uzoefu wa kazi ya uwakilishi. Chama kimeweka na kinaendelea kuweka mifumo mbalimbali ya kuwajengea uwezo, ikiwa ni pamoja na uadilifu katika nyanja za uadilifu, elimu endelevu ya kisheria na uzoefu wa kazi za kisheria. Kwa hali hii, katika kuhakikisha kuwa kila mwanachama anapata huduma, chama kinatoa huduma yake ya ushauri kitaalamu na kila mwanachama anapata nafasi ya kuhudumia jamii. Chama kinaendelea kuanzisha matawi katika mikoa ya Tanzania na haswa pale ambapo kuna kuwepo na mahakama kuu. Mpaka hivi sasa tuna matawi 14 na tayari tuna maombi ya kuanzisha matawi mengine matatu katika mikoa ya Kigoma, Mara na Rukwa. Hata hivyo, napenda kusema kuwa mabadiliko ya sheria ya chama chetu yatatuongezea mzigo mkubwa sana wa uendeshaji, kwani kufanya mkutano mkuu wa wawakilishi utasababisha chama chetu kutumia tu si chini ya kumetokea mabadiliko ya sheria ya chama cha mawakili ambayo imesababisha kwamba hivi sasa kutakuwepo na mfumo wa uwakilishi katika mkutano wetu mkuu. Napenda kusema kwamba hiyo itatuongezea gharama kubwa za kuweza kuendesha chama chetu, na hizo fedha hivi sasa hatuna.
Utaratibu wetu wa sasa ni kuwa kila mwanachama ana jukumu la kujigharimia ili ahudhurie mkutano mkuu na hapajawapo na malalamiko yote kutoka kwa wanachama juu ya wao kujigharimia kushiriki katika mkutano mkuu na kutekeleza haki zao za kimsingi za kuweza kushiriki katika maamuzi ya chama chao. Ningependa kwa upekee niongelee swala la mabadiliko ya sheria katika mfumo wa jinai na haswa pale mambo makubwa mawili au matatu yanayohusu mihimili yetu. Jambo la kwanza ni lile linalohusu mfumo wetu wa jinai kubaki na msingi au madhumuni ya koloni ambayo malengo yake makuu yalikuwa ya kushikilia mtumwa au mhalifu wa kipindi kirefu ndani ya mahabusu au magereza kwa lengo la kuwatia hofu wananchi ili watii amri za kikoloni bila kuhoji. Mara kadhaa tumekunukuu wewe na watangulizi wako mkihoji swala la kutokamilika kwa upelelezi ili hali mtu amekamatwa na ushahidi. Mfumo wa kikoloni ndivyo ulivyokuwa kwa sababu haukuwa na lengo la kumhukumu mtuhumiwa papo kwa hapo, ulikuwa na lengo la kutisha. Hivyo hata sasa waendesha mashtaka hulazimika kutumia mfumo huo huo kwa sababu wamejifunza na kufanyia kazi mfumo huo. Inabidi kumbuke kuwa muda wa mwanadamu hapa duniani na una ukomo wake, na hakuna mwenye uwezo wa kuongeza ila ni Mwenyezi Mungu. Kila siku ambayo mtu anapokwa uhuru wake kwa kuwekwa ndani, siku hiyo haitarudi. Na nchi yetu, bahati mbaya, nchi yetu haina mfumo wa kumfidia mtu ambaye alipokwa uhuru wake na baadaye kesi yake kufutwa au kukutwa hana hatia. Hizo siku alizokaa gerezani au mahabusu, basi ni kwamba na jamii haina mfumo wa kuweza kumlipia. Ni kwamba tunakuwa tumempoka uhuru wake na hatuwezi kumrudishia. Ibara ya 14 ya katiba ya nchi yetu inatoa haki ya kuishi na kunukuu, kupata kutoka kwa jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria, mwisho wa kunukuu. Aidha, ibara ya 15(1) inasema kila mtu anaye haki ya kuwa huru na kuishi kama mtu huru. Ibara ya 15(2) inataka mtu asishikwe na kuwekwa ndani au kuhamishwa kwa nguvu na kupoteza uhuru wake isipokuwa kwa mujibu wa sheria, na pili mtu anapokuwa ametiwa hatiani. Ili kukidhi matakwa haya, inabidi polisi na waendesha mashtaka kujiridhisha kuwa pale wanapotoa tu amri ya kushikwa na kuwekwa ndani, basi upelelezi uwe umekamilika. Aidha, haki ya kupata dhamana iheshimike. Ni vyema uamuzi wa mahakama ya rufani katika kesi ya mwanasheria mkuu dhidi ya Jeremiah Mtobesya, kesi ya rufani namba 65 mwaka 2016, ambayo ilisema kuwa kipengele kinachompa madaraka mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kuweka cheti cha kuzuia dhamana hata makosa yanayodhaminika ni kinyume cha katiba yetu. Tulitegemea kuwa kutokana na uamuzi huo sheria zote zinazotoa mamlaka hayo zingebadilishwa, lakini sivyo ilivyo. Hadi hivi sasa watuhumiwa wengi wenye kukabiliwa na kesi za jinai wapo ndani licha ya kuwa makosa yao yanadhaminika, lakini wamewekewa hati hiyo. Ni rai yetu kuwa mabadiliko ya swala hili yanahitaji utashi wa kisiasa ili kubadilisha swala na kubadilisha mwenendo huu na pengine kuondokana kabisa na hali hii na kuepusha gharama kubwa za uendeshaji wa mashauri na kushikilia watuhumiwa kwa muda mrefu. Ni vyema tujikite kutafakari kwa makini ili tuweze kuweka mfumo mzuri wa kushikilia mahabusu na wafungwa kwa muda mfupi zaidi, ili nchi yetu isikae na watuhumiwa wengi mahabusu hata magerezani kwa muda mrefu. Vivyo hivyo ni vyema tukafanya mabadiliko ya kuwa na namna bora ya kuwatumia wafungwa, ikiwa ni pamoja na kifungo cha nje kilichopo sheria hivi sasa, ili walete tija na katika uzalishaji wa kitaifa na kuchangia uchumi wa nchi kwa muda mfupi, badala ya kuendelea kulipatia taifa gharama kubwa kwa muda mrefu ambao wanakuwa wanakaa mahabusu. Kwa kufanya hivi, nchi yetu itafaidika na mambo mengine sana, ikiwemo kupunguza msongamano kwenye magereza, kuonekana wazi kwamba tunaheshimu haki za binadamu na utawala wa sheria, na wakati huo tukikuza uchumi wa taifa letu kupitia watuhumiwa na wafungwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la pili naangukia katika muhimili wetu wa bunge katika utungwaji wa sheria. Ni wazi kwamba falsafa ya utungwaji wa sheria inahitaji mabadiliko kwa kiasi kikubwa kwa watunga sheria, wananchi na wasimamizi wa sheria kiujumla. Wapeleka miswada bungeni, wabunge na hata wananchi bado hawajafahamu vyema dhana ya adhabu wanazopendekeza na baadaye kufanya kuwa sheria. Kwa kiasi kikubwa dhana iliyojengeka ni kutoa adhabu kali badala ya kutoa mafunzo kwa mkosaji na wengine ili kuzuia zaidi. Sheria ilijikita katika falsafa ya kutoa adhabu kubwa au kali huku haitoi fundisho, haifaidishi nchi na pengine utekelezeka kwa upande mmoja ambao ni kumshikilia mtuhumiwa, lakini haitekelezeki upande wa pili ambao ni faini, kwa sababu faini zilizowekwa hazilipiki na hivyo kujikuta tunajaza watu magerezani kwa wakosaji kushindwa kulipa faini. Ndugu mheshimiwa, ndugu mgeni rasmi, inajulikana wazi kuwa faini na adhabu za kifedha ni chanzo kikubwa cha mapato katika nchi yetu. Kama sikosei, ni chanzo cha tatu au cha nne ukiondoa kodi, tozo za leseni na michango ya mashirika ya umma. Faini au adhabu zikiwekwa katika kiwango kinachowezekana kulipika, Kwa wakosaji kinachangia kwa kiasi kikubwa katika pato la nchi kwa sababu kinalipika kiurahisi na wakati huo kinabadilisha tabia ya wakosaji wa kujirudia rudia kiurahisi. Faini au adhabu kubwa hailipiki na hivyo kulazimika kuchukua mfumo wa kuwekwa ndani ambao huleta gharama ya kuhifadhi na pengine rushwa kwa wakosaji kutoa hongo ili kuepuka kufungwa. Tuchukue mfano wa makosa kadhaa kadhaa ya barabarani. Ndio, faini ya shilingi 30,000 za Tanzania ni ndogo na zinalipika kiurahisi kwa mkosaji, lakini zimeweza kupunguza makosa ya barabarani kwa kiasi kikubwa na wakati huo imechangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye pato la taifa. Ukiendesha gari lako kwa faulo kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma, unaweza kujikuta unamaliza pesa ya mafuta. Hivyo ukikamatwa mara mbili, yani 30,000 mara mbili, tayari unaanza kumaliza fedha yako ya matumizi, na hivyo kuogopa kuendesha kwa kasi kwa kuogopa kukamatwa. Na pengine hata ukiona mtu kavaa kanzu nyeupe kwa mbali, unapunguza mwendo kwa kudhani ni afisa usalama barabarani. Kwa kuweka adhabu zinazotekelezeka, ni imani yetu kwa mawakili kuwa hata watendaji wa mahakama na watendaji wengine wa umma watapata urahisi wa kuyasimamia na kukusanya fedha ili zichangie katika pato la nchi yetu. Jambo la tatu, ndugu mgeni rasmi, jambo linahusu mamlaka ya mahakama za nchi ambazo hazina mamlaka ya kusikiliza makosa makubwa ya jinai kama mauaji, uhujumu uchumi na mengine yote yaliyoainishwa na sheria mbalimbali yanalazimishwa kusikilizwa na mahakama kuu tu. Ni vyema swala hili likaangaliwa kwa makini, hasa mamlaka ya mahakama hizi, kwani kwa kusema hazina mamlaka ya kusikiliza shauri hata mambo kwa mambo madogo madogo na pengine makubwa kunachangia kwa kiasi kubwa sana ucheleweshaji wa mashauri, kunyimwa kwa haki ya kusikilizwa kwa wakati, kutotabirika kwa muda wa uendeshaji wa shauri lake, kuongeza gharama kwa magereza ambao hulazimika kuwatunza mpaka pale mashauri yao yanapomalizika. Mtu wa kawaida hujiuliza au wanyonge hujiuliza swali dogo tu kuwa kama mahakama haina mamlaka, sasa kwa nini shauri lake linapelekwa kwa hakimu asiyekuwa na mamlaka? Ni vema utaratibu wa kupeleka kesi katika mahakama isiyo na mamlaka ukomeshwe na kesi zipelekwe tu kwa mamlaka zenye mamlaka. Aidha, zipelekwe kwenye mahakama zenye mamlaka. Aidha, zuio la mawakili kufanya kazi katika mahakama za mwanzo liondolewe, kwani hivi sasa mahakama hizo zinaongozwa na mahakimu wa kazi wenye shahada ya kwanza ya sheria, na katazo hili linazuia wananchi wengi kupata huduma ya uwakilishi. Mahakama hizi za mwanzo ndizo ambazo zinasikiza kesi nyingi nchini, hivyo mawakili kufanya kazi katika mahakama hizo kutawezesha wananchi kupata huduma za mawakili na kuwezesha kupatikana haki katika ngazi zote. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, uwepo wa chama kila mahali ni idadi kubwa ya vijana katika chama chetu kunakipa majukumu makubwa sana ya kujengea uwezo wa kimaadili na uzoefu wa kufanya kazi ya uwakili. Chama kimeweka na kinaendelea kuweka mifumo mbalimbali ya kujengea uwezo, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya uendelevu ya kisheria, uzoefu wa kufanya kazi na kutoa huduma za kisheria nchini, ikiwa ni pamoja na ushauri wa kisheria au uwakilishi wa bure kwa wasiojiweza. Hali hii inaleta changamoto ya kifedha na miundombinu. Chama kinahitaji kuwa na majengo katika sehemu mbalimbali nchini ili kuweza kutoa mafunzo maalum na endelevu ya kisheria na ubobevu wa kisheria katika fani mbalimbali. Mahitaji haya ya ubobevu yanahitajika kila uchao, na chama kinahitaji fedha za kujiendesha na kujenga majengo na kufundishia na kutoa huduma kwa faida ya Watanzania wote. Ni vema basi chama kinahitaji kuungwa mkono kwa kupewa ardhi ikiwezekana na fedha kiasi ya kujenga katika mikoa mbalimbali ya Tanzania ikiwemo Dodoma, ili kiweze kutoa huduma hizi kwa ufasaha. Ndugu mgeni rasmi, vile vile ningependa nizungumzie swala moja kuhusiana na umuhimu wa mawakili katika nchi yetu. Nimefurahishwa sana kuona viongozi wetu wa dini wameweza kusema hiki kitu, umuhimu wa haki. Mifano tu ya kazi ya uwakili ambayo tunaiona ni katika kitabu cha Biblia. Wakili wa kwanza alikuwa Abraham. Alililia familia ya Luti wasinyongwe, wasiuawe kule Sodoma. Wakili mwingine tunayemfahamu ni Daniel, alipomtetea mke Susana, yule mke wa Joakim, kitabu cha Danieli sura ya 13. Mfano mwingine, Yesu Kristo alihukumiwa, hakuwa na wakili. Alihukumiwa kwa kauli inayosema asulubiwe. Kwa hiyo kuwepo kwa mawakili ni mifano michache ambayo inaonyesha umuhimu wa kuwa na mawakili kutaka kutetea watu. Kwa miemko ya watu, watu wanaweza kufikiri kwamba mtu ametenda kosa, lakini baada ya wakili kuwepo haki ikaonekana kwamba sivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ndio umuhimu mkubwa sana. Nimalizie sasa kwa kusema machache kuhusu muhimili wa mahakama ambao unajikita na tija za kimsingi nchini kwetu katika hali zote za kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na hata mila na desturi zetu. Ningependa kutoa rai kwa mahakama ambayo ina dhamana ya kulinda haki kwa watu na vyombo vyote vilivyomo katika kwenda mbele zaidi, ili iweze kushiriki kikamilifu katika kufanya maboresho ya sheria kwa njia ya hukumu. Naomba mahakama isiogope kufanya maamuzi magumu ya kutengua vipengele vya sheria Ambavyo vinaonekana vinaleta ukakasi katika utekelezaji wa haki au vinakiuka katiba ya nchi yetu. Tafsiri sahihi za kiutendaji zinafanywa na mahakama. Hivyo mahakama isaidie jamii kufanya hivyo. Najua mawakili wanaleta mashauri yanayoomba mahakama kufanya mabadiliko ya sheria kwa kutengua baadhi ya vifungu. Kama maombi hayaambatani na utafiti unaojitosheleza, ni vigumu kwa mahakama kuweza kutoa maamuzi mazuri. Ni vyema mawakili kwa upande wetu vile vile tukafanya utafiti wa kutosha na kuleta hoja mzuri mahakamani, na vile vile mahakama kuwa tayari kupokea hizo hoja na kutoa kutenda haki. Sheikh ametukumbusha hapa, hakimu mwema ni yule ambaye anasimama upande wa haki, haki kwa pande zote, haki kwa watetea mashtaka na upande kwa wanaojitetea. Naomba sana nikushukuru ndugu mheshimiwa. Asanteni sana.
Asante sana Rais Chama cha Mawakili wa Tanganyika. Mheshimiwa Rais mgeni rasmi, naomba sasa kwa ruhusa yako nimwalike Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa ajili ya kutoa hotuba yake. Karibu sana Profesa Adelardus Kilangi.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga, Waziri wa Katiba na Sheria. Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Eliezer Mbuki Feleshi, Jaji Kiongozi, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, Waheshimiwa majaji wakuu wastaafu na majaji wastaafu, Mheshimiwa Msajili Mkuu na Mtendaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Mkurugenzi wa Mashtaka, Wakili Mkuu wa Serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Rais wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, waheshimiwa wasajili na mahakimu, ndugu zangu mawakili, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha sisi sote kufika hapa na kujiunga na wenzetu wa muhimili wa mahakama kuadhimisha siku hii muhimu, yani siku ya sheria Tanzania. Na labda niseme sasa hivi hatufanyi reference kwa mahakama kama idara ya mahakama, bali ni muhimili wa mahakama. Sote tunatambua kuwa hii ni siku muhimu sana katika kalenda za mahakama ya Tanzania, kwani ndiyo siku inayoashiria kuanza kwa mwaka mpya wa mahakama, kwa maana ya kuanza rasmi kwa shughuli za mahakama kwa mwaka huu wa 2020. Kama mdau mkubwa wa mahakama, nasikia faraja kubwa kuwa nanyi katika maadhimisho haya muhimu. Mheshimiwa Rais, nichukue tena fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Jaji Kiongozi kwa uongozi wao thabiti wa Mahakama ya Tanzania. Vile vile niwapongeze waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, waheshimiwa mahakimu, watumishi wote wa mahakama, mawakili wa serikali, mawakili wa kujitegemea pamoja na wadau wengine wote wa mahakama kwa utendaji wao. Mheshimiwa Rais, mwaka huu wa 2020 siku ya sheria inaongozwa na kauli mbiu isemayo uwekezaji na biashara, wajibu wa mahakama na wadau kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji. Serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wako mahiri imeonyesha dhamira ya kuwakwamua Tanzania kiuchumi na kupandisha kipato cha Mtanzania mmoja mmoja, na lengo kuu ni kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kipato cha kati ifikapo mwaka 2025 kupitia uchumi wa viwanda. Ili kufikia lengo hilo, serikali inayoiongoza na kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara na wizara nyingine imefanya marejeo ya mwenendo wa biashara na uwekezaji nchini na kufanya mageuzi ya miongozo ya udhibiti wa biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya sheria, mageuzi hayo yamefanywa kwa kurejea sera, sheria na kanuni mbalimbali ili kuhakikisha mambo yafuatayo. Kwanza, kukuza ushindani wa wazi na wa haki. Pili, kupunguza mzigo na gharama za udhibiti ambazo zinaweza kuathiri uzalishaji na uvumbuzi. Tatu, kuhakikisha kuwa mifumo ya udhibiti na usimamizi iko wazi na inatumiwa kwa uhakika na watumiaji wa mifumo hiyo pamoja na wasimamizi. Na nne, kufanya mabadiliko muhimu ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia na maendeleo ya mifumo ya biashara. Kwa ujumla, mageuzi hayo yanalenga kuweka mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Rais, tunapotafakari juu ya mageuzi hayo na tukiongozwa na kauli mbiu niliyoitaja, tunafanya tafakari hiyo kwa kuzingatia majukumu yetu kama Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kama yalivyoainishwa katika ibara ya 59 ibara ndogo ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majukumu hayo yanahusu kutoa ushauri kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masuala yote ya sheria au katika shughuli nyingine zozote zenye asili ya au zenye kuhusiana na sheria. Katika tafakari hii liko jambo muhimu sana ambalo ninawiwa kulisema, na jambo hili limo katika kitu kinaitwa nadharia ya sheria, yani legal theory, na falsafa ya sheria au legal philosophy, ambao wanasheria wengi wamesoma somo hili. Katika falsafa ya sheria na nadharia ya sheria kwa ujumla, tunasema kuwa sekta ya sheria kwa maana ya ujumla wa majukumu ya kutoa mwelekeo wa kisera, utungaji wa sheria, tafsiri ya sheria na usimamizi wa sheria, siku zote huongozwa na falsafa. Na ziko falsafa nyingi, baadhi zikiwa ni falsafa kuu, yani principal philosophies, na zingine zikiwa ni falsafa tanzu, yani subsidiary philosophies. Kwa mfano, mojawapo ya falsafa kuu inayoongoza mfumo wetu wa sheria Tanzania ni ile falsafa ya kufuata sheria ya asili. Hiyo ni tafsiri yangu nikiwa namaanisha natural law philosophy. Falsafa hiyo ndiyo inayotufanya kama nchi kusema kuwa sheria zetu lazima ziambatane na maadili. Na ndio maana tunasema kuwa mambo kama ushoga hayakubaliki katika jamii yetu kwa sababu ni kinyume cha maadili. Na kwa hiyo hata sheria zetu zinasema hivyo hivyo. Kumbe tukija kwenye eneo la uwekezaji na biashara, tunasema hivyo hivyo kuwa lazima vitu hivi viendane na maadili na sheria zetu lazima zisimamie jambo hilo. Mheshimiwa Rais, tukija kwenye falsafa tanzu, yani subsidiary philosophy, kama nilivyosema, kila uongozi wa nchi huwa na falsafa zake, na falsafa tanzu hizi huwa zina tafsiri ile falsafa kuu, lakini kwa kufuata na kuzingatia mazingira na mahitaji ya wakati husika. Katika sekta ya sheria, kinachotakiwa ni kufahamu kwanza falsafa kuu inayotuongoza, lakini pia na falsafa tanzu iliyopo kwa wakati husika, kwa sababu falsafa hizi zinatuongoza katika kutengeneza sera, kutunga, kutafsiri na kusimamia sheria. Kwa mfano, tukifanya tafakari ya falsafa tanzu iliyotuongoza wakati wa awamu ya kwanza ya uongozi wa taifa letu, yani awamu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunagundua kwamba yeye alivutiwa sana na akawa mfuasi wa mwanafalsafa maarufu wa Uingereza aitwaye Jeremy Bentham.
Hii ni falsafa ya utilitarianism. Kwa bahati mbaya nimekosa neno sahihi la Kiswahili linaloweza kueleza utilitarianism, lakini falsafa na mafanikio kwa sehemu kubwa ya jamii na si kinyume chake. Mheshimiwa Rais, tumefanya tafakari in a practical way rather than using theory or abstract thinking. Hii tunaweza kusema ni kutafakari na kutatua changamoto kwa vitendo na sio kwa nadharia. Lakini katika uchunguzi wetu tumegundua kuwa hata Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma naye ni mfuasi wa falsafa hizi za utilitarianism na pragmatism. Kwa hiyo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali
Kwa kutumia mamlaka yako chini ya ibara ya 36
wa serikali inafahamu kuwa tunaongozwa na falsafa za utilitarianism na pragmatism, na hizi zinapaswa kutupatia dira.
Kwa kutenganisha ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka na kwa ofisi ya mwanasheria. Marekebisho ya kimuundo yaliyofanywa katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali yalilenga kuongeza na kuimarisha uwezo wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ili iweze kutekeleza majukumu yake ya kikatiba kwa weledi na ufanisi zaidi. Kwa muundo huo wa sasa, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ambayo inashughulika na mashauri yote ya jinai inafanya kazi zake kwa uhuru na kujitegemea, yani it is autonomous and independent. Na ofisi ya wakili mkuu wa serikali ambayo inashughulika na mashauri yote ya madai ambapo serikali ni mdai au mdaiwa inafanya kazi zake kwa uhuru lakini si kwa kujitegemea, yani autonomous but not independent. Kwa kuwa wakili mkuu wa serikali anapata maelekezo kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali kuhusu mashauri ya madai. Katika muundo huo wa sasa, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali inabaki na majukumu makuu matatu. Kwanza ni uandishi wa sheria, kazi inayoendana na marejeo ya sheria, yani law review, na tafsiri ya sheria, yani law translation. Pili ni uhakiki wa mikataba ya kitaifa na kimataifa, yani contracts and treaties, kazi inayoendana na kutoa ushauri kwenye majadiliano ya mikataba, yani negotiation of contracts. Tatu ni ushauri na uratibu, yani advisory services and coordination. Katika jukumu la ushauri, kazi iliyopo ni kutoa ushauri kwa serikali, ikiwemo wizara zote, idara zinazojitegemea, mamlaka mbalimbali, mashirika ya umma na tawala za mikoa na serikali za mitaa kwenye masuala yote ya kisheria. Katika jukumu la uratibu, kazi iliyopo ni kuwaratibu wanasheria wote wa serikali walio katika wizara, idara zinazojitegemea, mamlaka mbalimbali, mashirika ya umma na tawala za mikoa na serikali za mitaa ili wafanye kazi chini ya uangalizi na ushirikiano na mwanasheria mkuu wa serikali. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pia inashughulika na majadiliano katika mashauri mbalimbali ya madai ambayo serikali ni mdaiwa kabla ya kuendelea na kesi mahakamani, na inaposhindikana kupata mwafaka, basi mwanasheria mkuu wa serikali anamkabidhi wakili mkuu wa serikali kuendelea mashauri hayo mahakamani. Mheshimiwa Rais, matokeo ya mabadiliko ya muundo yameanza kuonekana. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka chini ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali imeongeza ufanisi kwenye kazi zake. Pia kuanzishwa kwa ofisi ya wakili mkuu wa serikali kumeongeza kasi na ufanisi katika mashauri ya madai ambapo serikali ni mdai au mdaiwa. Mheshimiwa Rais, hata katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali mabadiliko haya ya muundo yameonekana kutoa matokeo chanya. Kwa mfano, katika jukumu la uandishi, marejeo na tafsiri ya sheria, matokeo chanya yameonekana katika ukweli kwamba uandishi wa sheria unafanyika kwa kasi na ufanisi zaidi. Kumbe kwa kushirikiana na mahakama, wadau wengine, pamoja na juhudi zetu wenyewe, tumeweza kutimiza wajibu wetu, ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji. Kwa kipindi kilichoanza Februari 2019 hadi kufikia Januari 2020, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kama mdau muhimu imeweza kufanya maandalizi kwa kutayarisha miswada ya sheria mbalimbali na sheria ndogo ndogo ili kufikia azma ya serikali ya kuweka mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji. Na baada ya kukamilika kwa maandalizi, sheria hizo zilitungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuanza kutumika kwa nyakati tofauti.
Lakini sheria nyingine zinatarajiwa kutungwa hivi karibuni. Kwa upande wa mikataba ya kitaifa na kimataifa, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeweza kupunguza kipindi cha uhakiki wa mikataba kutoka wastani wa miezi 2 hadi wastani wa juma moja kwa mkataba mmoja, na tunaendelea kuweka mikakati ya kupunguza muda huo zaidi. Aidha, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeandaa miongozo itakayosaidia katika kutambua masuala ya kuzingatiwa katika hatua za upekuzi wa mikataba, na miongozo hiyo iko katika hatua za mwisho kukamilishwa kabla ya kusambazwa kwa wadau katika wizara, idara zinazojitegemea, mashirika ya umma, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Aidha, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeweza kufanya zoezi la marejeo ya mikataba mbalimbali ya uwekezaji ikiwemo mikataba ya utafutaji na uzalishaji wa mafuta na gesi, yani production sharing agreements, ambapo tumerejea mikataba yote 13 katika sekta hiyo na tumewasilisha tayari taarifa hiyo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Pia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inaendelea na zoezi la kupitia mikataba yote ya kuzalisha umeme, yani power purchase agreements, tukianzia na mkataba wa Songas ambao una matatizo mengi sana ndani yake. Lakini pia tumerejea mikataba ya uwekezaji yenye utata kati ya wawekezaji na mashirika ya umma, ambapo kwa sasa tunafanyia rejea mikataba ipatayo 182. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inafanya rejea pia kwa baadhi ya mikataba ya misaada na mikopo ipatayo 70 ili kuangalia tija ya baadhi ya masharti ikiwemo sharti la kusamehe mambo mbalimbali, yani exemption clauses yaliyomo kwenye mikataba hiyo. Na kwa hivi karibuni, Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaanza kurejea mikataba yote ya uwekezaji kati ya nchi mbili, yani bilateral investment treaties, na mikataba ya uwekezaji kati ya nchi mbalimbali, yani multilateral investment treaties, ambayo inaihusu Tanzania. Mheshimiwa Rais, katika eneo la utoaji ushauri kwa mwaka 2019, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imetoa ushauri kwenye maombi yapatayo 995 kutoka wizara, idara zinazojitegemea, mashirika ya umma, tawala za mikoa na serikali za mitaa, ikilinganishwa na maombi yapatayo 60 kwa mwaka 2018. Aidha, ofisi imeshiriki katika vikao na mazungumzo mbalimbali ambapo ushauri wa kisheria ulihitajika, ikiwemo mazungumzo ya bomba la mafuta la Uganda Tanzania, mradi wa Standard Gauge Railway, mradi wa kuchakata gesi asili ya LNG, mradi wa kuzalisha umeme wa Rufiji, wa bwawa la Nyerere na kadhalika. Aidha, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeandaa miongozo ya utoaji wa ushauri wa kisheria utakaosambazwa kwa mawakili wote wa serikali nchini Tanzania, ili ushauri unaotolewa na wanasheria ndani ya wizara, idara zinazojitegemea, mashirika ya umma, tawala za mikoa na serikali za mitaa uweze kuzingatia maslahi ya taifa. Mheshimiwa Rais, ili kuwezesha Watanzania kupata ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya kisheria nchini na kuweza kuwataarifu Watanzania mambo ambayo yanafanyika katika sekta ya sheria, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imesajili jarida la sheria za serikali ambalo baada ya taratibu za ndani kukamilika litaanza kuchapishwa na kusambazwa hivi karibuni. Lakini tunafanya utaratibu wa kuweka sheria zote katika mtandao ili watu wote waweze kuzipata kwa urahisi. Mheshimiwa Rais, pamoja na uandaaji wa miswada na maazimio kwa ajili ya utungwaji wa sheria kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia masuala ya urekebu, tunafanya pia masuala ya urekebu na tafsiri za sheria, upekuzi wa mikataba na utoaji wa ushauri. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pia imeendelea kuongoza majadiliano kwa nia ya kutatua migogoro ikiwemo ile ya biashara na uwekezaji nje ya mahakama. Kwa kipindi cha mwaka 2018 hadi 2019, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeongoza majadiliano katika mashauri ya madai yapatayo 7 yaliyofunguliwa katika mahakama na mabaraza ya usuluhishi ya kimataifa na mashauri 10 yaliyofunguliwa katika mahakama za ndani na migogoro miwili ambayo haikufikishwa mahakamani. Mheshimiwa Rais, kwa mashauri yaliyofunguliwa katika mahakama za Tanzania, shauri moja limepata suluhu na majadiliano kwa mashauri matano yamefikia hatua za mwisho na pia mazungumzo yanaendelea kwa mashauri 4.
Mheshimiwa Rais, ili kuhakikisha kuwa malengo ya serikali kuhusu mabadiliko ya muundo wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na majukumu ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ikiwemo kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji yanafikiwa na kutekelezwa kwa ufanisi unaotegemewa, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imepanga mikakati ifuatayo. Moja, kuendeleza uwezo wa rasilimali watu, yani human resource capacity development, kuhakikisha kuwa mawakili wa serikali wanaendelezwa na wanaongezewa uwezo katika maeneo wanayofanyia kazi. Kwa hiyo hii itahusisha mafunzo katika masuala ya uandishi wa sheria, legislative drafting, marejeo ya sheria, law revision, kutafsiri sheria, law translation, utafiti wa masuala ya kisheria, mbinu za majadiliano, uandishi na usimamizi wa mikataba, huduma za ushauri wa sheria, usimamizi wa fedha na miradi, uongozi na utawala na maeneo yote ya sheria ambayo yanabeba maslahi makubwa ya serikali. Pili, kuweka mfumo utakaowezesha sheria kupatikana kwa urahisi kwa kufanya marejeo ya sheria zote na kuhakikisha kuwa kila sheria inakuwa na marekebisho yote yaliyofanyika hadi mkutano wa mwisho wa Bunge. Tatu, kufanya tafsiri ya sheria zote kwenda lugha ya Kiswahili kuwezesha Watanzania wengi kuzisoma sheria hizo na kuzielewa kuliko ilivyo sasa. Nne, kuendelea kufanya marejeo, yani review, ya mikataba muhimu kwa lengo la kuhakikisha kuwa mikataba hiyo ina masharti yanayolinda maslahi ya nchi. Tano, kuweka mfumo utakaokuwa na rejista ya mikataba yote ya kimataifa ili iwe rahisi kuifanyia rejea au kupatikana pindi inapohitajika kwa matumizi mbalimbali ya kiserikali na kisheria kwa ujumla. Sita, kutumia maendeleo ya teknolojia na mawasiliano kwa kuweka mifumo ya kiteknolojia na kanzidata itakayorahisisha utendaji wa majukumu yake na utoaji wa huduma za kisheria kwa serikali na mawasiliano ya karibu zaidi na kati ya taasisi za serikali. Saba, uanzishwaji wa chuo cha mafunzo kwa ajili ya kuwajengea uwezo mawakili wote wa serikali katika maeneo ya uandishi wa sheria, urekebu wa sheria, tafsiri ya sheria, masuala ya mikataba na kadhalika. Na nane, kuajiri wataalamu wasio wanasheria watakaokuwa wanatusaidia tunapokuwa tunapitia na kutoa ushauri wa kitaalamu katika mikataba hasa ya ujenzi, mikopo, ununuzi na rasilimali za nchi. Wataalamu hao watakuwa na ubobevu katika fani za uchumi, uinjinia, wataalamu wa fedha, wahandisi na kadhalika. Wataalamu hawa pamoja na wanasheria watafanya majadiliano ya mikataba kwa mtazamo mpana zaidi. Mheshimiwa Rais, ninaomba kuhitimisha kwa kushukuru wewe mwenyewe kwa namna unavyoisaidia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na napenda kuwashukuru pia Jaji Mkuu, Jaji Kiongozi na mahakama kwa ujumla kwa kuendelea kutambua mchango unaotolewa na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na wanasheria wote wa serikali katika kuweka mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji. Aidha, tunaishukuru mahakama kwa ujumla wake kwa kuendelea kushirikiana na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na kuishirikisha katika maadhimisho haya muhimu ya siku ya mahakama. Tunaahidi kuendelea kushirikiana na mahakama pamoja na wadau wengine katika sekta ya sheria ili kuhakikisha serikali inafikia lengo lake la kuwakwamua Watanzania kiuchumi kufikia uchumi wa kati uliokusudiwa na serikali yako. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako sasa ningeomba uturuhusu tuikaribishe kwaya ya mahakama kwa ajili ya kutuimbia wimbo maalum unaohusiana na siku hii ya leo. Kwaya ya mahakama, karibuni.
Na mtazamaji wa TBC1, aliyetoka kuzungumza ni mwanasheria mkuu wa serikali, ambapo amezungumza uhuishaji wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, akitaja majukumu ambayo sasa wanayafanya, ambayo ni kuishauri serikali katika masuala ya kisheria, lakini kusimamia serikali katika mwenendo mbalimbali wa mashtaka katika mimbari za kisheria, lakini lingine pia ni kuandika sheria. Kinachofuata hivi sasa ni kwaya imekaribishwa ili iweze kutoa burudani katika shughuli hii.
Na wadau wote, mazingira yawe safi, kuwezesha Watanzania wote, mahakama na wadau wataweka mazingira wezeshi, mahakama na wadau tuwezeshe uwekezaji, utayari kwa pamoja, tuwe safi Tanzania, mahakama ni chombo imara kwa Tanzania, mazingira yawe safi, kuwezesha Watanzania wote.
Tanzania, mahakama, wadau wote.
Mahakama na wadau wataweka mazingira wezeshi, mahakama na wadau tuwezeshe uwekezaji, utayari kwa pamoja, tuwe safi Tanzania, mahakama ni chombo imara kwa Tanzania.
Tanzania, mahakama, wadau wote. Wafanyakazi wote wa mahakama tuchape kazi.
Wafanyakazi wote wa mahakama tuchape kazi.
Jaji mkuu na majaji wote, mahakimu wote.
Jaji mkuu na majaji wote, mahakimu wote.
Watanzania tushirikiane, mahakama safi.
Watanzania tushirikiane, mahakama safi, mazingira yawe safi, kuwezesha Watanzania wote, mahakama na wadau wataweka mazingira wezeshi, mahakama na wadau tuwezeshe uwekezaji, utayari kwa pamoja, tuwe safi Tanzania, mahakama ni chombo imara kwa Tanzania, mahakama chombo safi, kutetea Watanzania wote, vijijini na mijini, wananchi waishi kwa amani Tanzania.
Tanzania, mahakama, wadau wote.
Tanzania, Tanzania, Tanzania,
Magufuli,
Jaji mkuu
mahakama, mahakama,
majaji wote,
we Dar es Salaam,
mahakimu wote,
wo wadau wote,
wawekezaji,
wananchi wote.
Magufuli,
Jaji mkuu
majaji wote,
we Dar es Salaam,
mahakimu wote,
wo wadau wote.
wawekezaji.